Hii dunia kweli kuna maneno. O, dunia ina mimba kweli. Lakini mimi dunia ina mimba kweli. Sasa mtu ameandika guest. ITOMBWE Guest. Hii iko Kakamega County. Guest imeandikwa ITOMBWE Guest. Hii ni guest ya usharati. Eh? Umeandika guest hivi. Hakuna jina yote unaweza pea guest. So ungepea hicho guest yako love, sweet, nice, calm, sleep, wake. Yaani umetaja tu jina ITOMBWE Guest. Yaani ikibadilisha kwa English unajua ni kitu mbaya. Hata kwa Kiswahili ingine ile sanifu ni kitu mbaya. ITOMBWE Guest. Yaani hiyo ndio jina umeona upee nyumba yako guest pale watu kulala. Wewe pia unaenda kulala kwa nyumba imeandikwa ITOMBWE Guest. Hujui kama wewe mwanaume ndio unaenda kufanywa hivyo. Hujui kama mwanamke unaenda kufanywa hivyo. Subhanallah. Hii sasa ni jina. Kenya hii. Kenya itatuleta mambo. Kenya itatuletea mambo. Na hii ni signboard ya kuonyesha watu. So hii ni guest ya usharati. Simple like this. Hii ni guest ya usharati. So nawaomba like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV. The world has issue. Tafadhali tu grow pamoja. Tafadhali like the video, share the video. So hii jina ndio ilikuwa imenistua nikasema wacha nilete hapa. Tusaidie ni mawazo. Hii ni board ambayo imeandikwa tena imewekwa kwa barabara. Imeandikwa ITOMBWE Guest. Na ukitaka kujua hii board iko wapi, soma jina iko hapo chini. Utapata hii board ni ya area gani na iko wapi. So mtu na akili yake amejenga nyumba yake na pesa zake na ni nyumba ya guest, ameamua tu andikwe tu ITOMBWE Guest. Kwani shule alienda ni shule gani? Hao ni watu wamepelekwa shule, hao ni watu wameenda shule, hao ni watu wamejipeleka kwa shule, hao ni watu ambao wamelipiwa shule, hao ni watu iko vipi? Eh? Hata wisdom kidogo hawana.